Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu Kristo kuhusu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na maisha yetu ya kila siku, sawasawa na maandiko yanavyonena. Somo letu la leo ni kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 2 hadi wa 3, na nitakwenda kusoma. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Mpendwa mtazamaji wangu, somo letu la leo litajikita zaidi katika mstari huu wa 2, sehemu ambayo Bwana Yesu anatoa kama kifungua macho. Anaongea na wanafunzi ambao huenda lugha hii walikuwa hata hawajaielewa vizuri. Anasema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Hapa Yesu alileta neno lenye mvuto. Anasema mavuno ni mengi. Hakusema mazao, kwa sababu mazao hata yakiwa mengi bado hayajafika mahali pa hatari. Lakini mavuno manake tayari yamemwagiwa, yametiliwa mbolea, yamepaliliwa, yamefika mpaka mahali ambapo sasa kinachotakiwa tu ni kuyavuna na kuyapeleka mahali salama. Sasa yakicheleweshwa, ina maana nguvu yote iliyotumika huko imepotea bure. Kwa Yesu alikuwa anazungumza kitu ambacho kinatoka moyoni. Huenda wanafunzi wake hawakumuelewa. Kwanza hawayaoni hayo mavuno ambayo Yesu anayaona, lakini pia kwamba yameiva, manake yanahitaji huduma ya dharura. Na hivyo ndivyo, mpendwa mtazamaji, Mungu anavyouangalia ulimwengu. Ndivyo anavyoangalia wa baba, ndivyo anavyoangalia wa mama, ndivyo anavyoangalia vijana. Anaona kwamba tayari ni mavuno ambayo yanatakiwa kuingia katika ufalme wa Mungu ili Mungu apate kuyatumia. Ameyagharamia, ametoa damu yake, amelipa yote. Alisema imekwisha pale msalabani. Na hapa Yesu alikuwa ndio kwanza anaenda katika safari hii kukamilisha. Mpendwa mtazamaji, kuhusu neno mavuno, Yesu alilitumia pia katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 35. Nitapenda tusome mahali hapa, mpendwa mtazamaji. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Haya ni maneno ambayo Yesu aliyasema alipokuwa anaongea na yule mwanamke Msamaria, wakati Msamaria alipokuwa ameenda kijijini, wanafunzi wake wakamletea chakula, wakasema, Bwana ule. Akasema, mimi nimeshiba. Wakashangaa nani aliyempatia chakula. Ndipo aliposema kwamba chakula changu mimi ni kuyatenda mapenzi ya Baba, na akawaonyesha jinsi alivyokuwa na dukuduku. Ndio akasema, hamsemi ninyi kwamba bado miezi 4 ndipo mavuno yaja? Yaani hapa ni harambee, jinsi ambavyo mavuno yakikaribia watu wanakazana, wenye kuuza mifugo, wenye kukodisha wafanyakazi, wenye kuandaa mahali pa kuweka maghala, vitu mbalimbali vinafanyika ili mazao yasije yakapotelea mashambani. Anasema, je, hamsemi hivyo?
Hamgundui jinsi ambavyo watu wanavyokuwa wanakimbia huko na huko kwa ajili ya mavuno, wanaalika ndugu zao ili waende wakavune. Sasa mimi nawaambieni, tazama, inueni macho yenu, myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Yesu anapoangalia ulimwengu, mpendwa mtazamaji, anaona mavuno yamekuwa meupe tayari kwa mavuno. Na Yesu akaongea neno lingine la kuumiza, anasema lakini, neno la masikitiko la kuhuzunisha, lakini watenda kazi ni wachache. Wale ambao wanapashwa kuvuna, mavuno ni mengi, lakini wale ambao wanapashwa kuvuna ni wachache. Huenda watu wangemuuliza Yesu, mbona kuna Mafarisayo, kuna Masadukayo, kuna walimu wa sheria, kuna kila masinagogi, kila kona katika miji yetu ipo, lakini pia tuna hekalu kubwa ambalo linajaa watu kila wakati wa sikukuu Yerusalemu panajaa. Wewe utasemaje watenda kazi ni wachache? Ni kwa sababu Yesu alikuwa anazungumza juu ya wale watu ambao wanafanya kila ambacho Mungu anakikusudia. Labda mpendwa mtazamaji, hata leo tunaweza tukajifariji tunapoona kila Jumapili, kila Jumamosi watu wanajaa makanisani, asubuhi, mchana, jioni, katika mikutano watu wanajaa, watu wanasikiliza. Lakini Yesu bado anasema kwamba tazama, mavuno yako tayari, watenda kazi ni wachache. Anazungumza, mpendwa mtazamaji, juu ya wale wavunaji ambao wanafanya kazi yake sawasawa na mapenzi yake. Kuna watu unaweza ukawaita lakini wasifanye ile kazi ambayo inatakiwa. Ninakumbuka sana, mimi nimezaliwa kijijini na wazazi wangu walikuwa wanalima mipunga. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa tunaenda kuvuna, lakini sisi tulikuwa tunafukuzwa kwa sababu tulikuwa wadogo. Tulikuwa tunaenda pale tunalaza tu ile mipunga. Kwa hiyo wanatufukuza, na pia tukienda pale tunaitikisa kiasi na pukutikia chini. Kwa hiyo tulikuwa sio wavunaji, lakini mtu angetuhesabu tulikuwepo. Lakini pia kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa nao ni watu wazima, lakini hawana ufahamu wa ile kazi inayofanyika. Kwa hiyo wavunaji ni wale ambao wanajua, wale ambao wanaweza wakayachukua yale mazao vizuri, wakayaweka mahali yanapotakiwa, wakayahifadhi katika ghala, wakatengeneza. Hao ndio ambao Yesu anasema ni wachache. Yesu anahitaji wavunaji, anahitaji watu ambao wamempa Yesu maisha yao, watu ambao pia wanatoka ili kwenda kulitangaza neno la Yesu, sio watu ambao wanatangaza fikra zao. Leo hii, mpendwa mtazamaji, kuna watu wengi, ni jambo la kusikitisha, ambao badala ya kutangaza lile neno ambalo linaokoa, lile neno ambalo linaponya mioyo, wengine wanaleta migogoro tu, wengine wanaleta mabishano tu, wengine wanaleta mitafaruku tu, wengine wanaleta vitu vya kujifurahisha wenyewe, wengine wanakwenda kwa ajili ya kujitangaza wenyewe ili waonekane, wajulikane, wanaenda kuweka majina yao. Watu wengine wanatafuta fedha, watu wana sababu mbalimbali ambazo zinawaingiza. Yesu mpaka leo anasononeka, anasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi, wavunaji wa kweli ni wachache. Sasa tufanye nini? Yesu anasema njia ya kufanya. Hasemi sasa nendeni mkaanze kuweka mikakati, nendeni sasa sijui mkaanze kuweka vitu gani, au hasemi kwamba sasa nendeni mkazae watoto wengi sana ili muwe mnajaa makanisani, muwe Wakristo wengi. Mtazamaji, hatuzai watoto wa Kristo. Watoto wote wanaozaliwa ni wanadamu wa kawaida, hata kama wamezaliwa na mchungaji, hata kama wamezaliwa na wazazi ambao ni watu wa Mungu sana, bado mtoto ni wa kawaida ambaye anahitaji kusikia neno la Yesu Kristo, apate kukata shauri, apate kuvunwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa Yesu anasema jambo la kufanya ni kumwomba Bwana wa mavuno. Mpendwa mtazamaji, Yesu anatupa jukumu kubwa leo kwamba twende kwake tumuombe kwamba e Bwana, inua watenda kazi. E Bwana, inua watenda kazi, watu ambao wamejaa Roho wako Mtakatifu, watu ambao wamelipokea neno lako, watu ambao wanaenda kukutangaza wewe, watu ambao wanaenda kulisema neno lako Bwana kama lilivyo, sio hadithi, sio elimu zao, sio utaalamu wao, sio kujiburudisha kwao, sio kutafuta fedha, sio kutengeneza makampuni, sio kutengeneza dini na kutengeneza umaarufu, lakini watu ambao wanaweza wakawapa neno la wokovu watu, na watu wakamjia Yesu, wakavunwa na kuingia katika ufalme wake. Mpendwa mtazamaji, ni maneno mazito ambayo Yesu aliyasema, na sisi sote tumeitwa ili tupate kutenda kazi pamoja naye kwa ajili ya kumwomba Bwana wa mavuno ambaye ni Yesu Kristo. Yeye pekee ndiye ambaye anaweza akagusa mioyo ya watu. Neno hili lilimfikia Nabii Isaya. Nabii Isaya alisikia neno hili au mwito huu, ambapo katika Isaya sura ya 6 na mstari wa 8 neno la Mungu nasema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Isaya akasema, mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo tunapomuomba Mungu kwa ajili ya watenda kazi, Roho wa Mungu anagusa watu, na wale wote ambao wamempa Yesu maisha yao wanaguswa kwa ajili ya kuambia watu wengine, na hicho ndicho kinachovuna roho za watu. Mpendwa mtazamaji, maneno haya ni maneno ambayo Yesu aliongea kwa uchungu, na ninaamini kwamba kila mtu ambaye amempa Yesu maisha yake linamgusa kipekee, na kwamba tumwombe Bwana ili tuseme, Bwana, peleka watenda kazi wako katika shamba lako. Na Roho wa Mungu atakaposema na wewe na kukwambia ni mtume nani, kama Isaya tutasema nitume mimi Bwana. Kukutumwa na Bwana ni pale ambapo tunaweza tukawaambia watu wengine habari za Yesu. Kila mmoja anatumwa katika eneo lake. Unaweza ukatumwa kazini kwako, unaweza ukatumwa kwa familia yako, unaweza ukatumwa katika nchi yako, unaweza ukatumwa katika mji mwingine, unaweza ukatumwa kwa watu wengine. Kuna watu wengine ambao hawajawahi kusikia kabisa habari za Yesu. Yesu anatuma watu ambao wanaenda kufanya umisheni kwenda mahali pengine ambapo hapajafikiwa na habari hizi za Yesu Kristo. Kumbuka, kila unayemuona ni mavuno ambayo yako tayari kuvunwa, yanahitaji tu kupelekwa kifaa cha kuvunia yaingie katika ufalme wake. Sio manake kwamba kuvuna hakuna hatari. Unapoenda katika kuvuna kuna hatari, kuna vitu mbalimbali vinaweza vikatokea, kuna upinzani unaweza ukatokea. Wakati mwingine tunavuna mipunga, kuna maji huko ndani, wakati mwingine hata wadudu wakali wanang'ata, wakati mwingine hata nyoka wanakwemo, wakati mwingine nyuki na vitu vingine vinakwemo ambavyo vinadhuru. Lakini mavuno yapo pale, ni lazima tuyafuate, hata kama kuna vitu ambavyo vinatishia usalama wetu, lakini tutavuna, na Bwana yuko tayari kutusaidia, na yeye ndiye Bwana wa mavuno. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji, unapochukua hatua kulitendea kazi neno hili. Waweza kuwa sehemu ya mavuno, waweza kuwa sehemu ya watenda kazi. Napenda kuomba sala ambayo wewe utaomba katika nafasi yako pale ulipo. E Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe umeupenda ulimwengu, tena umeupenda mno, hata ukajitoa kwa ajili yetu. Asante Bwana kwa kuwa mavuno yako tayari. Mioyo ya watu Bwana wewe umeiandaa ili ilipokee neno lako Mfalme na ipate kukukubali wewe. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Bwana anasikia sauti hii, endelea kunena nasi Bwana, ili tupate kutoka na kukutumikia wewe na kukufuata wewe. Asante kwa upendo wako, katika jina lako takatifu, amen.